Zile coolers ambazo aliahidi.
Tusimame sote tayari kumkaribisha mgeni wetu rasmi, Rais wa Jamhuri ya Kenya, kwenye uga huu. Dakika ya hivi sasa, dakika kuungana nasi. Kwa huo wimbo kwa utaratibu.
And they'll be going for throughout the constituencies in Meru. Your Excellency, there's 230 milk coolers that the government has subsidized for farmers, which will add an extra 175 million liters of milk formally processed. Thank you very much, Your Excellency. We can flag them off to go to the counties.
Haya basi, ndio hizo basi, flagging off ndio hiyo. Wapi makofi ya rais as we flag off the coolers ili maziwa iweze kufika ikiwa hali njema, na tunajua ya kwamba bei ya maziwa pia imetengenezwa from 35 shillings, sasa inachezea hapo 48 to 50 shillings. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Hello, Mr. President. How are you?
Hello, how are you? Salama kabisa.
Very fine, thank you.
Yes.
Yes.
So ng'ombe?
Ng'ombe ni wangu.
Yes.
Yes, Mr. President. Yeah.
Ako na miaka ngapi?
Huyu ako miaka kama 7, 6 na huyu kama tatu.
7. Ako na ndama ngapi?
Kama tatu.
3. Okay. Na huyu?
Na pia ako na hiyo miaka na yeye ako na ndama kama tatu hivi. Yes. Hello.
Maziwa kiasi gani?
Maziwa 38, 39, hata anaweza fika 40.
40.
Lakini kulisha ndio ngumu.
Kulisha, eh?
Kulisha ndio ngumu. Mr.
Chakula ndio ngumu.
President, kulisha ndio ngumu. Ndio ngumu. Sababu ya nini? Hapana, nimesema hivyo sababu supplements ziko juu sana.
Yes. Supplement.
That's why tunalisha na shida. Maziwa huyu anaweza toa hata 40 na zaidi.
Akipata chakula ya kutosha.
Basi na chakula yenyewe bei ya chini. Sasa tunaelewana, Mr. President?
Inatakana chakula tupunguze.
Punguza chakula. Ukipunguza chakula tutakuwa sawa. Na Meru Dairy tutaenda juu.
Lakini habari ma'am?
Mzuri.
Uko salama?
Niko salama.
Helen.
Helen.
Habari Helen.
Mzuri.
So ng'ombe yako ni imepata njao ngapi?
Saa hii imepata hii inakamuliwa ya tatu saa hii.
Ya tatu. Okay. Unapata kama lita ngapi kwa I can see iko na udder mzuri.
Iko na 31 liters na iko in calf 2 months.
31 liters. 2 months. Iko in gap tayari. 2 months. Okay, very good. So let me ask you,
Vizuri. Yes.
huyu Gitonga amefanya kazi mzuri because
Yes.
for how long have you been doing dairy?
For the last 10 years, 9 years.
10 years, 9 years.
Yes.
How have the prices increased from what to what now? You are now selling
So I was selling between that 2 and 28 shillings.
28, 32.
Yeah.
So, but now the consistency in prices have been improved.
We've been having a consistency for the last almost 2 years.
2 years at 50.
Yeah. At 50.
Very good.
Yeah.
Thank you very much. Thank you, my friend.
Nakamua lita 15 kila mara. Juu nakamua mara tatu, so naweza toa hata kilo 48 kwa siku.
Almost 48 liters kwa siku moja.
Yeah.
So Shida kubwa uko naye ni nini?
Kwa hii
Feed, nimeambiwa chakula iko namna gani mambo ya chakula?
mambo ya chakula, sioni hii ng'ombe yangu kama iko na shida.
Iko na shida eh?
Najua
Ya, kwa sababu ya vaccination.
ya
Ya, iko na lumpy skin.
kidogo tu.
So ungependa tuharakishe mambo ya vaccination
Muharakishe juu ili itusaidie tena juu hiyo unajua maneno ya vaccination tena inaweza hata punguza hiyo maziwa ishuke chini.
kidogo, lakini ndio ipate tena kupanda, si ndio?
Na ng'ombe ipate afya tena.
Ipate. So you have
Melissa.
Melissa.
Anaitwa Melissa. She is 8 months pregnant.
Oh, 8 months.
Yeah.
Okay.
24 months. That is the age. Buying price is from 350, but you can give us your price. Yeah, and we are expecting to get 30 liters. The mother give us 35 liters per day, and she is the third born, meaning now she is the pedigree.
Yes. She's yes.
Yeah, yeah, she can produce more.
She's a higher breed.
Yeah,
The mother is doing 30, 35.
35. Yeah,
So you think she can do better?
she can do better.
Okay.
Yeah, yeah.
Very good. Very good. Very good. How did you use sex semen to?
Yeah. It's sex semen.
Okay. Eh? Yeah. So you are selling two heifers, eh?
Yeah. Yeah, I'm selling two heifers. Yeah.
One and another one.
One and another one.
Very good. Habari yako? Nzuri. Very good. Peterson.
Yes.
Sema bana.
So here we have a cross of Holstein and Jersey.
Yes.
We are now changing to Jersey because of the quality of milk. It has a higher butter content.
Yes.
So I would say this is the future cow.
This is a future cow.
Yes, this is the future cow.
Sasa anaitwa Jedi.
Unaita ng'ombe yako Jedi. Eh?
Ya, nimemfuga kutoka akiwa mdogo, nilimzalisha kwa shamba. She is an Friesian from Anasha.
Yes.
She is a Friesian from Anasha. Sana tuko naye for the last 25 months. Nimemserve a month ago on 6th. Na sasa vile hajarudia tumemweka Friesian.
Umemserve na which semen? Christian.
Friesian. Yeah.
Sex kama hii ya kawaida.
Conventional sababu sex tunakimbiza bei kidogo na ukiweka akose ana unagonga nje.
Na ikipita hivi una
Yeah, unagonga nje. So unajaribu kuminimize. Yeah. So mi ningeomba kama mkulima mdogo, kijana mdogo mwenye anategemea ng'ombe, mi nategemea ng'ombe kuishi.
yes.
Utuangalie hiyo maneno ya feeds.
Feed.
Feeds ndio inatusukuma sana sababu unapata ng'ombe anafanya 30 liters ndio atoe 30 liters uko 45, unapea unga kilo 15. So unaona hiyo cost inaenda juu sana.
Naenda juu.
Then there is that factor ametaja ya semen ikatuteremshia hiyo sex ikuwe 2000. Hata ukiweka 2000 mara mbili si mingi, hata ukienda kibarua unaweza sukuma.
Si mingi.
Hiyo ingine ni hiyo ya magonjwa, like magonjwa zinasumbua watu. Niko na ng'ombe alikuwa na maziwa mingi, lakini sasa nakamua matiti mbili sababu ya mastitis. Unaona sasa niko nje. Yeah.
Nimekusikia. Thank you very much.
Kwa sawa, mambo itakuwa sawa. Wewe funga masikio ya maneno hii nyingi, tumia macho tu na akili. Hao wengine wanasema wana akili. Mimi
20,000 liters per day, and our plan is to make this occasion. We are really humbled. Since we started dairy and since I even became the CEO, we have not
Very grateful for your leadership and for your spirit. Hapa Meru umenipea kazi na watu wengi tu Meru peke yake.
Na maziwa hapa Meru. Maziwa, maziwa, sema kwa nguvu rais agendas how to increase our milk and how to increase money. There is no His Excellency, what you did vaccination, shinda yetu ni nimesema vaccinate, imebakisha tu inspection iwekwa kwa meli, and which is going to happen within the next 2 weeks. Tunachanga pesa every month, we are raising about 5 million, and so far kuna mbegu pale Kagri na tunauziwa 200, lakini ni 50-50. Mkulima amesema pale unaweza gonga nje. For us the market for cows. Wamekulima wamekuwa na shinda wakati unataka kununua ng'ombe ama kuuza, wakati ikifika tuone zile ng'ombe zinauzwa, tuone watu wanasema wanataka kununua pesa, the success stories, what they have done. With your permission, very quickly.
Nyumbani. Sasa nikaona hakuna kazi, lazima mtu ajitume. Kubwa nikaserve na zikakuwa na mimba.
Kirote kutoka Nari Dairy, niko na umri wa miaka sana. Ningetaka Our Excellency
Tayari. Maneno ya kura president umeachilia shinda mingi sana hii milk cans kwa sababu ya usafi na president nataka kukaribisha hapa na huo kwa hivyo lazima tukuangalie miaka 5 huo umekuja Meru.
Matendo yanazungumza, na hiyo ndio njia ambayo tunafaa kutembea ili hao wananchi wakati ambapo wanatafuta
Gavana wetu, seneta wetu, MPs wenzangu, maziwa, pesa, yes, tafadhali please kujeni haraka MCAs wote na area.
Tengeneza bajeti yetu ya county, tunatarajia kurudisha zile fedha zilikuwa zinatengwa ndio tuweze kusupport our wakulima wetu with the local market for milk. Asanteni.
Kusimama na wewe kama rafiki yangu na wakulima wa maziwa, na vile DMK amesema, mimi kama chairman wa budget, chairman, Pesa ya kununulia watoto maziwa imeingia hapo, ndio mkulima aweze kusaidika.
Naitwa Ken Naibae, mwakilishi wadi ya Kianjai, na siasa ile tuko naye kupata matunda kutoka kwa serikali yako, na ni wazi ya kwamba Your Excellency.
Maziwa, maziwa, tuko tayari kusimama na gavana wetu.
Na saa hii I supply daily society na nafanya 250 liters per.
Maziwa, naitwa Njoroge Kururia, mbunge wa Gatundu North, na nikasema kuna wakati serikali ilikuwa inaongea juu ya vaccination wa uchaguzi 2027. Nyinyi kama wakulima wa maziwa, nyoroshe hawa watu uende two term, na hiyo ndio inaitwa Kururia.
Maziwa, pesa,